Mlima wa Kilimanjaro, wanyama katika hifadhi ya Serengeti na Ngorongoro na fukwe za Zanzibar. Mwisho, najua kabla hamjaniuliza, naomba niwafahamishe kuhusu juhudi zetu za kuweza kuwavusha Watanzania walikuwa Watanzania waliokuwa Ukraine. Ni imani yangu kwamba mmefuatilia na kuona hali inayotete na ya kivita inayoendelea nchini Ukraine. Tanzania kama nchi nyingine ilikuwa na jukumu la kuhakikisha kwamba raia wake walioko huko nchini wako salama au kuhakikisha kwamba wanatoka salama. Kwa hiyo serikali ilichukua hatua mbalimbali za kuhakikisha raia wake wanakuwa salama pamoja na changamoto hizo ambazo tumezipata kwa ajili ya hali ya usalama nchini Ukraine. Lakini nafarijika kuwafahamisha kwa zoezi la kuwaondoa Watanzania wote waliokuwepo nchini humo wakiwemo wanafunzi limekamilika, ambapo hadi sasa takriban Watanzania 300 wamefanikiwa kuondoka na kuelekea nchi jirani na baadhi yao wamerejea nchini. Na mpaka jana tumepata taarifa hakuna Mtanzania hata mmoja aliyebaki nchini Ukraine na wote wamevuka salama. Napenda kutumia fursa hii kuwaeleza Watanzania kwa kuwa serikali ya awamu ya sita itaendelea kusimamia usalama wa Tanzania popote walipo kwa maslahi yao na taifa letu kwa jumla. Lakini nitoe wito kwa Watanzania wote mliopo nje ya nchi, ni muhimu kujiandikisha katika balozi zetu ili kurahisisha uratibu kama huo. Manake mimi mwenyewe hata kama waziri wa mambo ya nje sikujua kama tulikuwa na Watanzania wengi, kwa vile kila mmoja ameenda kwa wakati yake, lakini kwa mpango wa masomo, lakini kupitia kwa wazazi. Kwa hiyo naye imekuwa ni fundisho kwamba ni vizuri pale wanapofika Watanzania waweze kuwasiliana na balozi zetu, waweze kujiandikisha. Lakini nashukuru sana balozi zetu zimejipanga na kuhakikisha kwamba pamoja na kwamba zilikuwa mbali na Ukraine, uwakilishi wa kwetu Ukraine, mnaweza kuimagine, maanake balozi wetu aliyoko Stockholm Sweden ndiye anayesimamia Ukraine. Lakini pamoja na yote na changamoto zote waliweza kusimamia ili zoezi wakishirikiana na balozi wetu Berlin ambaye anasimamia nchi za Poland na Hungary na nyingine, lakini pia na Moscow, balozi wetu Moscow, maana kuna wanafunzi wengine walipita kwenye mpaka wa Urusi. Lakini kwa kushirikiana kwa karibu sana na wizara tumeweza kufanikisha ili zoezi kwa weledi mkubwa sana, hasa kwa kuhakikisha kwamba Watanzania wananchi wetu hakuna hata mmoja aliyeathirika na machafuko yaliyotokea Ukraine.
Arnold Makeka ni mkurugenzi wa Afrotech Group Company Limited. Kampuni yetu inajihusisha na uwekezaji katika ardhi. Sasa hivi tuna mradi wetu wa viwanja uliopo Chamwino Ikulu, ni kilomita 6 kutoka Ikulu yetu ilipo na kilomita 1.6 kutoka barabara kuu ya Dar es Salaam Morogoro. Tulikuwa na mradi wa viwanja 100, sasa hivi tumebakiza viwanja 42. Karibuni sana mjipatie viwanja vyenu. Viwanja ni vizuri, ardhi imepimwa, imepangwa na bei ni nafuu. Tunatoa mpaka ofa ya hati, tunatupa kibali cha ujenzi na kutengenezea ramani kwa bei ya 2800 per square meter na 3000 kwa installment per square meter. Karibuni sana.